Alhamdulillah. Alhamdulillah wahdahu alghani amma siwa almuftaqiri ilayhi kullu ma adahu wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi wa mustafahu sayyidina wa nabiyyina Muhammad alladhi la nabiyya ba'dahu atana binuri alhuda alladhi huwa alquran alkarim wa hamana min arrada wa ja'ala yuslihu ahwalana ila akhir almada wa ala alihi wa sahbihi alladhina hazu alfadaila abadan sarmada. Amma ba'du, ayuha almu'minun, fattaqullaha ta'ala fi kitabihi alkarim, iqra'uhu wa'u ma fihi la'allakum tuflihun. Isomeni Qur'ani na mzingatie yaliyomo ndani yake ili mpate kufaulu. Salahukum fi kitabillah, fawzukum fi kitabillah, saadatukum fi ad-darain mawjud fi kitabillah, kullu alkhair al-Qur'an al-Karim. Fatamassaku bihadha al-kitabi yarhamukumullah. Shikeni Qur'an mpate usalama. Mambo ni matatu nimesema. La kwanza, watu wote kuanzia leo, nyie pamoja na mimi tukasome Qur'ani. Walimu bado wapo, usione haya. Hata ikibidi kajiunge kwenye madrasa ya watoto, ukae na watoto wadogo unafundishwa alifu, sio haya, ile ndiyo baraka yako. Nikae na watoto hawa, kusema kweli, kama Qur'ani hujui na wewe mtoto, na kakae na watoto wenzio. Wewe ni mtu mzima kwa umri tu, lakini kwenye Qur'ani ni mtoto mchanga kabisa. Sasa na wale watoto pale, kaa nao, wewe nao kwenye eneo la elimu, sawa sawa, eneo la kujifunza kwamba hatujui, wewe na wale watoto sawa sawa. Pata muda ukae na watoto wenzako mfundishwe. Na hata ukiwa mkubwa si mtoto, kwani wewe mkubwa kuliko nani? Umempita nani ukubwa wako? La kwanza, tujifunze Qur'ani ndugu Waislamu. La pili, nawaomba mimi wanawachuoni, ulama, hukama, walimu, asatidha walioko duniani leo, mashekhe wote waliopo leo, wale mashekhe kweli. Hapa mara nyingi napenda kusisitiza hapa, mashekhe kweli wakiwemo hawa mnaowaona hapa, wana kazi ya kufanya kubwa sana kwenye hichi kitabu. Funun za kusoma kwenye hii dini ziko nyingi mno, ziko fani chungu mzima ambazo unapaswa uzisomee kwenye hii dini, lakini hakuna fani ya kwanza kama Qur'anul Karim. Al-Qur'anul Karim fannul awwal, ndiyo fani ya kwanza. Jamanini, ukimkuta mtu anatabahari kule kwenye nahau, msahafu hajui kusoma, huyu si majununi kweli? Yaani hajui kusoma Qur'ani, ana nahau mfukoni, ana nahau, ana ujinga huyu. La, mwingine kabobea huko katika sarfu, la haula wala quwwata illa billah, unaimbaimba huko kama ndege swarfu. Mwingine asema mimi nina balagha, mimi nimesoma arudhi mimi. Ukiwa Qur'ani huna kitu, we huna chochote. Kwa nini? Si maneno yangu mimi, mimi nisisingiziwe, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu amesema hapa duniani Mungu ana watu wake. Inna lillahi fil ardi ahlina, hapa duniani Mungu ana watu wake, na akawataja watu wa Mungu. Hakumtaja mwenye swarfu. Mtume anajua swarfu ipo, hakumtaja mwenye swarfu, hakumtaja mwenye nahau. Na wewe unasoma sema balagha kidogo, unajua tasbihi na majazi, hukutajwa. La, Mtume kataja watu wa Mungu. Ahlul Qur'ani hum ahlullahi ta'ala wa khassatuhu, watu wa Qur'ani ndio watu maalumu wa Mungu. We humo? We humo. Ukiona kwenye Qur'ani haumo, kwenye watu wa Mungu humo. Tafadhalini, watu wa Qur'ani ndo watu wa Mungu. Hii ni kuashiria nini? Kuashiria ndo fani ya kwanza isomwe. Asome mtu kusema maneno ya Mungu kwenye kinywa chake. Sio tu watu wa Qur'ani watu wa Mungu, bali wao ndo watu bora. Watu bora ni watu wa Qur'ani. Kasemaje Mtume sallallahu alayhi wasallama? Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Hadhihi khairia shahadatul mustafawia. Hii ni shahada kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Mtume katoa degree, ametoa shahada yake ya ubora. Amesema watu bora wa shahada hii ni watu wa Qur'ani Karim. Ukitaka kuwa bora kwa ulimi wa Bwana Mtume, shughulika na Qur'ani. Sasa Qur'ani amshughuliki nayo, ubora wenu uko wapi?
Na waomba mashekhe, somesheni Qur'ani kabla ya mengine. Ni dharura kujua Qur'ani, si dharura kujua nahau. Si dharura kujua nahau. Unaweza ukaishi na nahau huna na Qur'ani una peponi siku ya kiyama wewe na Abubakari ubavu kwa ubavu, kwa sababu una Qur'ani Karim. Hayo mambo makubwa ya fununi yamewekwa. Unajua yamewekwa kwa nini? Sababu yake ya kusaidia kuijua hii Qur'ani. Anosoma nahau, anosoma fununi, anasoma badii, anasoma maani, anasoma, anasoma, anasoma. Yote hayo lengo lake linarudi kwenye kumsaidia kuijua hii Qur'ani. Utakuja kuona Qur'ani ndiyo jambo. Ukiacha Qur'ani huna jambo. Na nyie mmeacha Qur'ani hamna jambo. Hamna jambo kabisa. Waislamu mmeshafeli, mmefeli. Wadhalikum huwa al-khusranul mubin. Mlipoiacha Qur'ani hamna jambo. Sasa jiandaeni kwenda kumjibu Mungu siku ya kiyama maswali yake. Qur'ani mliishi nayo vipi? Mlifanya vipi? Mashekhe nawaomba, fani ziko na zinasomwa na tunazisoma na kiasi angalau cha ukucha tunazijua. Ziwekwe nyuma kwanza. Kila shekhe popote alipo anataka kulea wanawe aanze na Qur'an al-Karim. Qur'ani ikipotea kwenye vifua vya watu na wanaoijua wakafa, kiama kimefika hiki. Lakini watu wakiishi hawana zarfu, hawana balagha, hamna neno, watakaa baadaye watapata huko. Lakini Qur'ani iwe jambo la mwanzo. Nyinyi watu mkitoka hapa kajifunzeni Qur'ani, nyie na mimi na mashekhe, shughulikeni na Qur'ani, tena mshughulike kwa nguvu kuliko mengine. Na wanaotaka fani zile za kubabaisha na kutafutia ugali tutawasaidia, lakini sasa kwanza Qur'ani. Qur'ani iwe ya kwanza hiyo. Waje watu tufundishane ugali unatafutwa vipi? Tutafundishana ugali unaupataje na uduvi. Ala. Kwanza kitabullahi ta'ala. Mtume cha kwanza alipopewa utume kapewa Qur'ani mabwana. Kapewa Qur'ani, ambiwa ikra, kuashiria kuwa jambo la kwanza. Mashekhe wote somesheni Qur'ani kwa nguvu kuliko kitu kingine. Na nyinyi watu mlioko hapa kajifunzeni Qur'ani wote. Wote biduni istithna kuliko kitu kingine. Baada ya hapo, misahafu hii yote inayopotoshwa hii yote, yote ikusanywe. Kwanza wanaochapisha waache. Na mimi sipendi kidogo, sipendi, sitaki kuamini kama ni makosa kosa ya mashine. Na tuhumu kuna kusudi hasa. Na tuhumu ni mpango maalumu hasa kuwafanya watu, Mungu anataka wasome vingine na wao wasome vingine, ili elimu sawa ya Mungu iondoke. Huu mpango hasa na tuhumu hivyo. Wanaofanya hayo, sie tuna mamlaka kwenye nchi, tuna mamlaka kidini. Hapa tuna baraza la BAKWATA, baraza letu sisi. Tunaye mufti, tunaye ndo kiongozi wetu wa kiroho sisi. Tanzania tukiulizwa mna kiongozi wa kiroho, tunasema naam, mtajeni, ni mufti. Na mufti ana wasaidizi wake na wengine ndo sisi tunamsaidia kazi. Mpango ufanywe kama alivyosema imamu, kufuatilia hizi chapa zatoka kiwanda gani hizi, kule kule zikaziwiwe. Kama hawana chapa nyingine wasituletee msahafu hata huu, hata mmoja hatuutaki. Hapa hapa tuna watoto wamehifadhi msahafu mzima, wanatutosha hao. Watoto. Mie binafsi yangu kama watu wakiwa naweza kuandika juzu 15 peke yangu. Juzu msio na wasiwasi, msahafu ukiondoka kwangu mtapata 15. Kwa Sheikh Abdallah mtapata 30. Hamna neno. Sheikh Abasi anajua msahafu mzima na ziada. Msilete misahafu mibovu nchi hii. Msithubutu. Hatutaki. Iliyopo inatutosha na kuandika tunajua. Tutawatafuta mahafidhi waje hapa, watasoma, tutaandika. Misahafu mibovu mamlaka za juu zisaidie isiletwe nchi hii. Isiletwe kwa kivuli cha kusema mashine ilikosea. Hiki kivuli hakifai kuzingatiwa. Imeletwa misahafu mibovu makusudi kuja poteza watu. Wenye mamlaka wazuie, na nguvu ya kuzuia wanayo. Nao nyinyi mkasome na mashekhe wasomeshe Qur'ani. Mimi nadhani tutapata kufaulu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda anil khulafa'ir rashidin hummat al-islam الخليفة الأول سيدنا أبي بكر الصديق، والثاني عمر الفاروق، والثالث عثمان ذي النورين، والرابع سيدنا علي بن أبي طالب، وعن ستة البررة الذين هم تمام العشرة، وعن أصحاب الشجرة، وعن فاطمة الزهرة، وعن خديجة الكبرى، وعن علمائنا الأجلاء الراسخين في فنون المعارف واليقين، وآل كل وسائر الصالحين من أول الدنيا إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أذل الشرك والمشركين. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان في قلوبنا، اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اجعل القرآن العظيم لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وعلى الصراط نورا، وعلى الجنة سترا وحجابا، وإلى الجنة رفيقا، ومن الخيرات كلها دليلا. اللهم يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت مولانا التواب الرحيم. اللهم ارزقنا جميعا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وعند الموت شهادة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيمة، برحمتك يا أرحم الراحمين.